Okay, naam, ni katika habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kutoka chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo imeweza kupaza sauti kuhusu hali ngumu ya maisha. Okay, yapo katika habari picha hao ni viongozi walioko ziarani mikoani waeleza kusitishwa na ugumu wa maisha. Kusikitishwa na ugumu wa maisha walionao wananchi, wataka hatua ziweze kuchukuliwa. Dar es Salaam. Kupanda kwa bei za bidhaa, utitiri wa kodi, tozo, ushuru na mazingira magumu ya kujipatia kipato ni mambo ambayo chama cha ACT Wazalendo kimeeleza kusikitishwa na hayo kutokana na namna wananchi wanavyoumia. Viongozi wa chama hicho wameeleza hayo kwa nyakati tofauti kwenye mikutano walioifanya katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Simiyu, Kigoma na Ruvuma wakiwa kwenye ziara iliyoanza Julai tarehe 22 mwaka 2024. Kwa mujibu wa viongozi hao, hawaoni jitihada zinazofanywa na serikali kutatua suala la ugumu wa maisha ya wananchi. Akiwa Kondoa mjini, kiongozi wa ACT Wazalendo si mwingine bali ni Dorothy Semu amesema kupanda kwa gharama za maisha kumeathiri uwezo wa wananchi kupata mahitaji ya msingi. Amesema tunaona bei za mafuta ya petroli na dizeli kwa miaka mitatu zimepaa kutoka kwa wastani wa shilingi 2.040 kwa lita mwaka 2021 hadi kufikia shilingi 3270 mkoani Dodoma, na nauli za mabasi zimepanda, mbolea nazo hazikamatiki, ruzuku kwenye mbolea na hawafuatilii wakulima, na amesema mbunge na kiongozi huyo sehemu. Pia amesema gharama kubwa za maisha zinawaingiza wananchi kwenye umaskini kwa sababu wanashindwa kununua chakula, kugharimia afya, maji na umeme. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Ishaka Mchinjita amesema wananchi wa Ruvuma wanapitia ugumu wa maisha kutokana na kupanda bei ya mbolea tangu mwaka 2021. Amesema usambazaji wa mbolea za ruzuku kwa wakulima hawanufaishi walio wengi, hivyo kushindwa kuzalisha na hatimaye kuingia katika umaskini. Amesema kuwa tunafahamu kilio chenu kikubwa ni kuona mnaweza kupata mbolea kwa wakati na kwa bei nafuu na yenye ubora. Hivyo serikali ya CCM inawahadaa kuwa inaweka ruzuku, lakini wengi wenu hamjapata mbolea ya ruzuku. Mwaka huu hali ni mbaya zaidi, gharama za uzalishaji zimekuwa juu na bei ya mahindi imezidi kuporomoka, amesema Bwana Mchinjita. Pia amesema wananchi hawapaswi kuendelea kushuhudia maisha yao yakigandamizwa na viongozi wasiojali. Wilayani Busega mkoani Simiyu, katibu wa chama hicho Ado Shaibu amesema kuporomoka kwa bei ya pamba kutoka shilingi 2000 kwa kilo mwaka 2022 mpaka kuuzwa 1060 mwaka jana kumeongeza maumivu na hali ngumu ya maisha. Kwa upande wake, kiongozi mstaafu wa chama hicho si mwingine bali ni Zitto Kabwe akiwa mkoani Kigoma amesema 30% ya wananchi kutoka mikoa 7 ya Tanzania wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Hii inamaanisha hawana uwezo wa kupata na kutumia shilingi 1700 kila siku. Mikoa hii tumeiita mikoa ya ukanda wa umaskini: Kigoma, Tabora, Rukwa, Katavi, Shinyanga, Kagera na Geita, amesema Bwana Zitto. Okay, naam, ni habari hiyo kutoka hicho chama cha ACT Wazalendo ambako leo kimeweza kupaza sauti.
Ambako viongozi walioko ziarani mikoani waeleza kusikitishwa na ugumu wa maisha walionao, wananchi wataka hatua ziweze kuchukuliwa. Taarifa hiyo tumepata kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo hiyo ni kuhusu kupanda bei za bidhaa, utitiri wa kodi, tozo, ushuru na mazingira magumu ya kujipatia kipato ni mambo ambayo chama cha ACT Wazalendo kimeeleza kusikitishwa nayo kutokana na namna wananchi wanavyotumia. Hivyo viongozi wa chama hicho wameeleza hayo kwa nyakati tofauti kwenye mikutano walioifanya katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Simiyu, Kigoma, Ruvuma wakiwa kwenye ziara iliyoanza Julai 22 mwaka 2024.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.